Wakati aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Samson Mwigamba akieleza kuwa ameamua kukihama chama hicho kwa kile alichokieleza kuwa kimeshindwa kusimamia misingi ya kuanzishwa kwake, kiongozi wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe amesema kinaendelea kusimamia misingi yake kwa mujibu wa katiba yao. Zitto ameyasema haya leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Baada ya tathmini na tafakuri, ACT Wazalendo tumejiridhisha kwa 100% kwamba tunaendelea kusimamia misingi yetu 10 kama ilivyoainishwa katika katiba ya chama chetu. Tunawasihi wenzetu wanaoondoka kuacha kushawishi wanachama wengine kuondoka au kusema mambo ya uongo dhidi ya chama, kwani kufanya hivyo ni sawa na kujaribu kunyonga mtoto uliomzaa wewe mwenyewe. Mwanachama ambaye safari imemshinda ashuke mwenyewe badala ya kujaribu kulichoma gari moto, ila sisi ambao tunaamini kwamba safari bado ipo tushindwe safari.
Kuhusu suala la kuihoji na kuishauri serikali, Zitto anasema
huwezi kushughulika na swala zima la uchumi wa taifa, jinsi ambavyo uchumi unadidimia, bila kumgusa mkuu wa nchi. Kwa hiyo inawezekana kwamba misingi ambayo tunaikiuka ni kuwasema watawala, na sisi kama chama cha upinzani hatuna namna. Huwezi ukawa wewe ni padri au shehe unahubiri Jumapili au Ijumaa kanisani au msikitini ukamaliza mahubiri bila kumlani shetani, haiwezekani. Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya nchi hatuwezi kukwepa kuwasema, kuwakosoa na kuwaeleza viongozi ambao wanatawala sasa hivi kwamba hili na hili na hili sio jambo la sahihi.
Aidha amesema anakusudia kupeleka bungeni hoja ya kukiukwa kwa sheria ya fedha baada ya serikali kuchukua fedha za mashirika ya umma kinyume na utaratibu.
Serikali imekomba fedha za mashirika ya umma zilizopo Benki Kuu ya Tanzania na kuzitumia kinyume na sheria za fedha zinavyotaka na hivyo kuhatarisha shughuli za maendeleo za mashirika hayo. Taarifa ya kuchotwa kwa fedha za mashirika ya umma na kutumiwa na serikali bila kufuata sheria kwa ajili ya kamati kuu kutoa idhini ya kuwasilishwa kwa taarifa hiyo bungeni kwa hatua zaidi.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.